Zangu wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chenu cha Goodwill na Jamii na Jamii na Jamii.
Watu tunazungumzia swala la ukatili kila mara kwa sababu madhara yake
Goodwill, Goodwill na Jamii na Jamii na Jamii.
Mtu yoyote anayefanyiwa ukatili inaweza ikampelekea ulemavu, inaweza ikapelekea kufa. Pia ukatili unasababisha migogoro kati ya familia na familia, hususan kwa zile familia ambazo mhanga amefanyiwa nini? Amefanyiwa ukatili. Lakini pia kuna kuvunjika kwa ndoa. Sambamba na hilo, kuna ukosefu wa elimu, athari za kisaikolojia, ongezeko la watoto wa mitaani, migogoro ndani na nje ya familia, kuporomoka kiuchumi, magonjwa au maradhi. Wakati mwingine mtu anafanyiwa ukatili lakini hajui kama amefanyiwa ukatili. Mfano, mtu kapigwa na mume wake, anaweza akahisi kwamba ni kile kitu ni cha kawaida,
Sababu ni mume wake.
Kwa sababu ni mume wake, lakini sio kitu cha kawaida. Mtu anakupigaje? Kwa maana kile kitendo cha wewe kupigwa tayari ule ni nini? Ni ukatili. Inafikia hatua mtu anakatwa mkono, tayari mtu kashakupa ulemavu. Ina maana hizo ni athari za nini? Za ukatili. Mtu kakukata mkono, utasema hayo ni mapenzi? Sio mapenzi. Kwa hiyo ina maana inapotokea ishu kama hiyo, mtu anatakiwa afike sehemu husika, na sehemu husika ni kwenye haya madawati yetu ya jinsia, na imani kila wilaya yapo. Kwa mtu yoyote anayefanyiwa ukatili lazima afike kwenye nini? Kwenye hayo madawati. Aidha mtu amekupiga ama amekutukana ama amekukata mkono, amekukata sikio,
Amekuvunja,
yani amekuonyesha vile vitendo, yani zile ishara mbaya. Lazima ufike sehemu kama hizo ili kuweza kupata haki zako za msingi.